Shalom, ninawasalimu tena kwa jina la Yesu. Ni jioni nyingine iliyompendeza Mungu sisi kuwa mahali hapa tuliseme neno lake kwa ufupi kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 19, nimewapa ufunguo wa kufungua ufalme wa Mungu, na lolote mtakaolifungulia duniani na hata mbinguni litakuwa limefunguliwa, na lolote mtakaolifungia duniani na hata mbinguni litakuwa limefungiwa. Amen. Mungu ametupa ufunguo. Ufunguo huo ni neno lake pamoja na maombi. Unapolitamka neno la Mungu, unapomlilia Mungu na kuomba mbele zake, umetumia ule ufunguo wa kufungua ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni lazima ufungue kwa maombi. Ili uweze kumweleza Mungu mambo yako ni lazima upitie maombi. Ili uweze kutoa shida zako mbele za Mungu lazima utumie maombi. Kwa hiyo maombi ni ufunguo pekee ambao Mkristo yote aliyemwamini Yesu anatakiwa kuutumia kwa kuomba na kumweleza Mungu shida zake na Mungu atatue. Amen.